Uteuzi wa Deo Ndejembi, kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, umetoka kwa pita. Mimi Mungu alizungumza na mimi na nilimpigia simu Deo na nilimtumia message Deo Ndejembi, yuko hapa. Nilimwambia kuna jambo Mungu anakwenda kukufanyia, nimefunuliwa na Mungu. Yuko shahidi, atatoa ushahidi hapa. Nilimtumia ujumbe na Deo, kama ninasema uongo utathibitisha. Nilimtumia ujumbe ya kwamba Mungu amezungumza na mimi, nimekuona unapanda kwenye red carpet. Mheshimiwa Spika, nataka nikuthibitishie uteuzi wa Deo Ndejembi, kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, umetoka kwa Bwana mwenyewe. Nenda kamtumikie Mungu. Nafasi uliopewa kaka Deo imetoka kwenye mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Rais Samia ametumiwa tu na Mungu kukuendozi wewe kuwa msaidizi wake. Na neno langu la mwisho kwako kaka yangu Deo Ndejembi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema kaka yangu Hussein Bashe, taifa letu limepita kwenye misukosuko mingi. Rais wetu ameonyesha utulivu mkubwa kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa moja. Mama huyu amepigwa mishale mingi, ameendelea kutulia na kuhakikisha anasimamia katiba na kuwatunza Watanzania. Rai yangu moja kwako Deo, nenda ukamfanye rais wetu apate utulivu. Nenda ukamfanye rais wetu awe na matumaini makubwa ya kutekeleza ahadi tulizozitoa kwenye kitabu cha ilani ya kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo. Watanzania wanasubiri barabara, Watanzania wanasubiri maji, Watanzania wanasubiri umeme, Watanzania wanasubiri miundombinu. Nenda kamsaidie rais, na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunakupa ahadi moja: tutakuwa wanyenyekevu kwako na kwa rais na kwa waziri mkuu, tutakuwa wanyenyekevu kwa nchi yetu. Na ninataka nikwambie, narudia tena, nilisema hapa, Rais Samia kwa mapenzi na kwa ulinzi wa Mungu wetu wa mbinguni atamaliza kipindi chake salama, atalivusha taifa letu salama, na sisi wa Tanzania tutaendelea kumwombea rais wetu na kumtia moyo. Mungu mbariki rais wetu, Mungu libariki taifa letu, Mungu ongeza uzalendo kwa Watanzania, tulipende taifa letu. Hatuna mama mwingine zaidi ya mama Tanzania. Mungu akubariki kaka yangu Deo Ndejembi, neema ya Mungu iendelee kuwa na wewe. Wapigwa magoti na wapakwa mafuta wa Mungu, tutaendelea kumlilia Mungu katika uso wake, akutunze na kuimarisha serikali yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana.
Waheshimiwa, tuna orodha ndefu kidogo na muda unakwenda, na Mheshimiwa Deo ana majukumu, akitoka hapa tu anaanza majukumu. Kwa hiyo hawa wengine niwaombe tupunguze kidogo muda kidogo, ili tuweze kwenda na zoezi lenyewe, ili tuweze kumkamilisha ili aende majukumu mengine. Sasa namwita Mheshimiwa Ali Kingi, ajiandae Mheshimiwa Mavunde, ajiandae Mheshimiwa Bibi na ajiandae mwenyekiti wa Dodoma Mheshimiwa Simbachawene. Atakuja Mheshimiwa Profesa Kabudi, atakuja Mheshimiwa Doto na tutamalizia na Attorney General.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai katika siku ya leo kuja kushuhudia haya.